Up TV.
Ni siku nyingine tena ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuihutubia nchi na vile vile kuweza kupeana siku 60 zaidi za kafyu hapa nchini. Na kando na hayo pia kukiwa nayo kesi ya BBI ambayo imeweza kuanza kusikizwa siku ya leo. Hizi na habari nyingine ambazo tumeweza kuandalia siku ya leo kutoka kaunti 47, lakini mtazamaji, mwanzo wacha tuanze na vipasho.
From 10 p.m. to 4 a.m. for a further containment period of 60 days.
Na kwenye vidokezo, Rais Uhuru Kenyatta aongeza siku 60 zaidi za kafyu hapa nchini. Kezo jopo la majaji 7 wa mahakama ya rufaa waanza rasmi kusikiza kesi ya mchakato wa BBI leo baada ya mahakama kuu kutupilia mbali kesi hiyo. Kwingineko, aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ahukumiwa kifungo cha miaka 15 kwa kupuuza agizo la kufika mahakamani kujibu kesi ya ufisadi iliyokuwa ikimkabili. Taarifa za taarifa kuu. Naitwa Fiona Kenga na unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter. Utakuwa unatupata at Look Up TV. Andamana nasi hadi tamati. Tukianza taarifa ya kwanza ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amezungumzia mpango wa kudhibiti kuenea kwa korona humu nchini. Kwenye hotuba yake, rais alisema kwamba kafyu imeongezwa kwa siku 60 hapa nchini. Vile vile masaa ya kafyu katika kaunti za magharibi mwa nchi ya Kenya yatasalia jinsi yalivyo, huku kaunti zingine zikiendelea na masaa kutoka saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi. Aidha, rais alisema kwamba serikali yake imeweka mikakati ya kuanzisha uzalishaji wa chanjo humu nchini na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa chanjo hiyo. Hebu tusikize.
From 10 p.m. to 4 a.m. for a further containment period of 60 days. That excluding the above-mentioned counties, in-person worship and congregational worship shall continue to be conducted in keeping with the one-third capacity rule and in accordance with the guidelines of the Interfaith Council. That the prohibition against public gatherings is extended for a further 60 days. That all persons coming into the country must be in possession of a negative COVID-19 PCR certificate acquired no more than 96 hours prior to arrival into the country, with the PCR certificate also having been validated by the trusted travel platform for those traveling by air. That duly classified and licensed hospitality establishments must continue to adhere to the guidelines issued by the Ministry of Health. The establishments must also ensure the adoption of and compliance with the tourism safe travels protocols developed by the hospitality sector themselves. In regards to funerals, cremations, and other interment ceremonies, it is directed that these ceremonies shall be conducted strictly within the 96 hours of confirmation of death. That the attendees, officiators, and facilitators of funerals or graveside cremation ceremonies shall be limited to 100 persons in total. That the attendees, officiators, and facilitators of wedding celebrations, of marriage or traditional union ceremonies or rites of passage, and all other similar events or ceremonies shall be limited to 100 persons. Local Kenyans, let me conclude with just two thoughts. First, it is now clear that we cannot exclusively depend on foreign partners and their systems to resolve our health crisis. And in that regard, we must substantially prepare ourselves For the next crisis before it knocks on our doors. Through a medium-term and a long-term strategy. In the medium term, we will be building in Kenya a fill and finish plant. The plan being to import the COVID-19 vaccine unpackaged and finalize the logistics of filling and packaging here in Kenya. This will save us on time and will make us a supply hub for the East and Central African region. Our long-term strategy is to set up a human vaccine center, and as to this regard, I have directed a multi-agency team to activate this plan and to focus not only on the COVID-19 vaccine, but on any other human vaccines that are needed in our country and in our region. The second thought is about the uptake of the COVID vaccine. Once we begin the mass rollout in July this year, unfortunately, some Kenyans have formed certain theories about vaccination and its effects. Although vaccination is free of charge and no one will be forced to get it, some education about it is critical. And I say so because by mid-2022, we have potential to reach herd immunity in which the danger of one infected Kenyan will not affect a community of people unchecked. But we can also build herd instinct in our communities. If herd immunity is meant to respond to an attack, herd instinct is meant to anticipate the attack and to stop it. And this can only be achieved through vaccination and vaccine. To this end, Faith Council, working with the private sector partners and other civic associations to take up the vaccine education and for it to be a central plank of the upcoming vaccination drive. This way, we will build a herd immunity and ensure that the instinct of communities to survive remains high. I thank you for your attention, and let me just continue to urge all Kenyans to do everything they can, not only to keep themselves safe, but also to keep their brothers and sisters, their parents, also safe.
Na mtazamaji, sijui una yapi ya kusema kuhusiana na taarifa hivyo. Tukisonga mbele ni kwamba jopo la majaji 7 wa mahakama ya rufaa hii leo walianzisha rasmi kusikizwa kwa kesi ya mchakato wa BBI baada ya mahakama kuu kutupilia mbali kesi hiyo. Wakiongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Jaji Daniel Musinga, jopo hilo litasikiza kesi hiyo kwa siku 3 zijazo kabla ya kutoa uamuzi ikiwa katiba itafanyiwa marekebisho au la.
May it please you, my lords, Githu Muigai, Senior Counsel.
Mahakama ya rufaa hii leo ilianza kusikiliza kesi ya rufaa kwa mustakabali wa kisiasa iliyowasilishwa dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu ambao ulisimamisha mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia mpango wa BBI.
Instructed by the firm of Paul Mwangi.
Jopo la majaji 7 lilianza kusikiliza kesi hiyo leo asubuhi na itaendelea kwa siku 5 na hatimaye litaamua iwapo Kenya itaitisha kura ya maoni ya kuifanyia katiba marekebisho. Akiwasilisha malalamishi yake katika jopo hilo, wakili Charles Kanjama alisema kuwa angependa kujumuishwa kwa kesi hiyo kama anayepigia upato maamuzi ya Mahakama Kuu, lakini ilitupiliwa mbali na majaji hao.
The application by IEBC was never served upon myself, and the submissions that I prepared in response to the application by the Attorney General, I say seem with hesitation, seem not to have been considered by the court.
Were in substance similar application. They were all seeking to have your notice of appeal struck out and you denied the opportunity of appearing in this matter. So we believe that you are served because we have that indication from IEBC, because there is already an order that is barring you, or rather not barring you, but restricting you from participating in this appeal. And that order Insofar as the Attorney General is concerned, you are not challenging it.
Viongozi wanaounga mkono BBI wakiwa ni pamoja na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wanatumai kuwa mahakama hiyo ya rufaa itasitisha utekelezaji wa uamuzi huo wa mahakama kuu.
Mr. Donald Kipkorir.
Washirika hao wawili wa mpango wa maridhiano almaarufu handshake wamekuwa wakipigia upato mchakato huo, wakisisitiza kuwa ni njia ya kuunganisha nchi na kuimarisha mustakabali wa amani nchini. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Naam, na tukiachana na hayo ya BBI ni kwamba wagonjwa wanaohitaji matibabu ya kawaida kila siku katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wameongezewa muda wa kupata matibabu hayo hadi tarehe mosi mwezi Julai. Hii ni baada ya mkurugenzi mkuu wa usimamizi wa jiji la Nairobi NMS Mohamed Badi kutangaza kuwa hospitali ya rufaa ya Kenyatta itakuwa ikiwashughulikia wagonjwa wa rufaa pekee, visa vya dharura na wagonjwa walio mahututi ili kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali hiyo.
Hapo awali, NMS ilikuwa imepanga mwanzo wa Julai kama tarehe ambayo hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ingefunga milango yake kwa wagonjwa wanaohitaji matibabu ya kawaida. Hii ni kwa sababu takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta inashughulikia kesi 1,000 za wagonjwa wa nje ambazo zinaweza kushughulikiwa na vituo vya afya vidogo kote nchini. NMS ilipotangaza mnamo Mei 12 kwamba hospitali kuu ya rufaa nchini haitahudumia wagonjwa wanaohitaji matibabu ya kawaida, mkurugenzi mkuu Mohamed Badi alieleza kuwa mpango wa muda mrefu ulikuwa wa kupunguza msongamano wa wagonjwa. Hii ilikuwa jinsi ya kuwatengea nafasi ya kuhudumiwa kwa wagonjwa wa rufaa, visa vya dharura na wagonjwa walio mahututi. Mkurugenzi mkuu Mohamed Badi aliongeza kuwa wagonjwa wowote kando na hao hawatahudumiwa. Hatimaye imebainika kuwa kukamilika na kufunguliwa kwa hospitali hizo kama ilivyokuwa imepangiwa kutachelewa. Mkurugenzi Badi aliongeza kuwa watahakikisha kuwa kuna vituo vipya na hospitali mbili za level 5 zi tayari kabla ya hospitali kuu ya Kenyatta kufunga milango yake kwa umma. Mkurugenzi wa afya wa NMS Daktari Ouma Oluga alisema tayari wameandaa hospitali ya Mama Lucy na wataalamu 43 kushughulikia kazi sawa na inayofanyika katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Daktari Oluga alisema pia Mama Lucy itaboreshwa kutoka hospitali ya level 4 hadi hospitali ya level 5. Uboreshaji huo utaona idadi ya vitanda kuongezeka kutoka 112 hadi 120. Kituo hicho pia kitakuwa na vitanda 18 vya wagonjwa mahututi. Vituo vya afya ambavyo vimekamilika ni vile vya Uthiru, Kiamaiko, Ushirika na Soweto Kayole. Roger Muriuki akiripotia Look Up TV, Nairobi.
Na tukiachana na hayo, polisi jijini Nairobi wamewakamata watu wawili ambao wanashukiwa kutekeleza wizi katika eneo la Lang'ata asubuhi ya leo. Mmoja wa washukiwa aliyetajwa kwa jina Peter Omweno Momanyi mwenye umri wa miaka 24 alikamatwa akiwa amevalia sare za mwanamke na mwenzake John Mushiri Kimani mwenye umri wa miaka 25. Mwanahabari wetu Carol Wangari Wanjiru na ripoti kamili.
Kulingana na ripoti iliyotolewa na polisi, washukiwa hao wawili Peter Omweno Momanyi na John Mushiri Kimani walikamatwa mita chache karibu na daraja la Mbagathi baada ya kukaidi amri ya polisi ya kukataa kusimama walipoamrishwa na polisi. Hii ni baada ya mmoja wa maafisa waliowakamata kuwashuku wawili hao. Picha za washukiwa hao wawili zilizotolewa na polisi zilionyesha mwanaume aliyevaa kama mwanamke, huku polisi wakipata silaha ghafi kutoka kwa washukiwa hawa. Kulingana na polisi, Momanyi alipatikana akiwa na kisu na cheni iliyofichwa kwa makini kiunoni mwake. Hata hivyo, maafisa wa DCI kutoka Lang'ata wamebaini kuwa wawili hao ni miongoni mwa watu ambao wanapenda mazoezi ya mwili ambao hukimbia kwenye barabara za Lang'ata na Mbagathi mapema asubuhi na jioni. Wawili hawa sasa watafikishwa mahakamani kesho. Mapema mwezi huu polisi walipiga risasi na kuwaua wezi wawili ambao waliaminika kuwa miongoni mwa jambazi waliokuwa wakiwatia hofu waendeshaji magari wanaotumia barabara ya bypass Matukio ambayo yalijitokeza baada ya wezi watatu kujaribu kuwaibia polisi kama alivyothibitisha kamanda Tik. Mapema mwezi huu polisi walipiga risasi na kuwaua wezi wawili ambao waliaminika kuwa miongoni mwa majambazi waliokuwa wakiwatia hofu waendeshaji magari wanaotumia barabara ya bypass. Matukio ambayo yalijitokeza baada ya wezi watatu kujaribu kuwaibia polisi kama alivyothibitisha kamanda wa kaunti ya Kiambu Ali Nuno. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, nikija kwenye arafa zenu ni kwamba Wanjiru Wagosho akisema anatazama nikiwa Dagoretti. Vilevile Brayo mkurugenzi, BBI inatupotezea wakati bure tu, tunahitaji kushughulikia mambo mengine ya faida kwenye nchi yetu. Natazama nikiwa Rongai. Vilevile Rose Gitamu Gashia akisema nafuatilia habari nikiwa hapa Runda. Kesi ni nyingi sana ambazo zimekwama kwenye koti zetu hapa nchini. Sisi tuna mwanzo tumalizane na ili waliowekewa haki pia waweze kuipata. Aya, dadangu binti ya mfalme pia akisema great job dada, asante sana na team Look Up TV, shukran sana. Na vile vile Andrew Makori, habari nzuri inayopendeza, asante Look Up TV. Shukran sana mtazamaji, tutakuwa tunachukua muda kidogo wa mapumziko, lakini ningependa kuuliza swali. Je, una yapi ya kusema kuhusiana na hotuba ya awali ya rais kuhusiana na ile kafyu ambayo imeweza kuongezwa kwa siku 60 na vile vile akisema kwamba uzalishaji wa chanjo hapa nchini utakuwa unafanywa humu nchini? Ameweza kuelekeza idara husika kuweza kuzalisha chanjo hizo. Sijui una yapi ya kusema. Nambari yetu ya rafa ni 20374. Mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter tunapatikana at Look Up TV. Usiende mbali.
You're watching Look Up TV. Want to grow your business? Broadcast your sermon, share birthday wishes, make funeral announcements, produce adverts and documentaries, then book and advertise with us today by calling us on +254 700 893 542.
700 893 542.
Or email us on sales@look-up.tv.
Welcome to the Natural Juicing Center. We are a unique organization that seeks to provide the community with an alternative healthcare option. We specialize in the use of a natural holistic system that focuses on building health through cleansing and nourishing of the body. We utilize a variety of natural health promoting methods in our services, which include juicing therapy, hydrotherapy, colon cleansing, massage therapy, and a comprehensive cleansing service, among others. Our juices are freshly made and tailored to each and every client's individual needs after evaluation by our team through our free consultation service. You can now book for any service or order for food supplements on our website www.naturaljuicingcenter.co.ke. You can also visit our center in Kahawa Sukari, house number 1334, Kahawa Sukari Avenue. Natural Juicing Center. Your health is your wealth.
Welcome to Look Up Guest House Retreat and Prayer Center. When you first come in, we'll be happy to receive you at our reception, then proceed to our cozy and well-equipped accommodation facilities. We aim to provide our guests with a unique, comfortable, and worthwhile experience. Here at Look Up Guest House, we provide our guests with a continuous supply of room amenities.
Cool environment for all your retreat activities.
Look Up Guest House Retreat and Prayer Center. For reservation, contact us on info@lookupguesthouse.org or call us on 0746 788 707. Like, follow, subscribe, click the notification button. Join the Look Up TV movement now. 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 You're watching Look Up TV.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Visa 719 vya korona vimeripotiwa kutoka sampuli ya watu zaidi ya 7,000 chini ya masaa 24 yaliyopita. Asilimia ya idadi ya walioambukiza imefikia ni 9.5. Habari nzuri ni kuwa wagonjwa 809 wamepona kutokana na virusi vya korona. Mwanahabari wetu wa afya Keith Gitonga na mengi zaidi.
Watu 719 wamepatikana kuwa na virusi vya korona kutokana na sampuli zaidi ya 7,000 zilizochukuliwa. Idadi ya maambukizi ni asilimia 9.5. Jumla ya maambukizi nchini zaidi ya 180,000. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa maambukizi ikifuatwa na Busia. Zaidi ya watu milioni 1.3 wamepata chanjo ya dhidi ya COVID-19. Maambukizi ya korona yakizidi kuongezeka katika maeneo ya Nyanza na maeneo ya magharibi mwa Kenya, Siaya imekuwa kati ya kaunti zilizoathirika zaidi. Idara ya afya na usafi mazingira katika kaunti ya Siaya imeongezeka jukumu lake katika vita dhidi ya COVID-19 katika kaunti hiyo na kuwataka wakazi kupiga debe kanuni za usalama wakati juhudi za chanjo zinaendelea katika kaunti mzima. Daktari Felix Tindi akiongea katika makao mkuu ya idara ya afya katika kaunti ya Siaya alitaka ongezeko kwa juhudi za kushirikiana kati ya serikali na wafadhili katika sekta binafsi za zile za umma ili kuimarisha vita dhidi ya janga hilo. Dr. Tindi alikuwa akiongea wakati wa hafla ya kukabidhi vifaa vya kinga maarufu PPEs vilivyotolewa kwa serikali ya kaunti kusaidia idara ya afya na kaunti kwa jumla dhidi ya maambukizi ya COVID-19 wahudumu wa afya wanapotoa huduma za afya kwa wagonjwa. Keith Gitonga, Look Up TV, Nairobi.
Naam, pole sana kwa mushkin huo wa mitambo. Tukiendelea mbele ni kwamba Mansukh Patel, mmiliki wa shamba la kahawa la Solai lililoko bwawa la Solai lililosababisha vifo vya takriban watu 50 na kuwaacha mamia bila makao, ameaga dunia. Patel alifariki katika hospitali ya Aga Khan hapa jijini alikokuwa akipokea matibabu.
Msimamizi wa shamba la Solai, Kirago Maina, alisema mfanyabiashara huyo alikuwa nyumbani kwake Nairobi wakati alipoanza kuhisi maumivu kabla ya kulazwa hospitalini mwishoni mwa wiki iliyopita. Alisema mipango ya mazishi ya mwenda zake inaendelea. Mansukh alikuwa akimiliki kampuni ya Solai Group ambayo ni pamoja na kampuni kubwa ya chumvi ya Jikoni Kensalt Limited na Solai Coffee Estate ambayo hupanda maua, makadamia, kahawa na mazao mengine ya bustani kwa kuuzwa nje ya nchi. Mansukh alikuwa na miradi ya biashara nchini Kenya, Afrika na nje ya nchi chini ya kampuni za Solai Group. Licha ya kumiliki biashara kubwa, Mansukh hakupenda kujionyesha hadi alipopigwa darubini na kujulikana wakati wa mkasa wa Mei tarehe 9 mwaka wa 2018 wakati bwawa kubwa kwenye shamba lake la Patel Coffee Estate huko Solai lilipovunja kingo zake na kusababisha vifo vya watu 50. Mwanawe Perry Mansukh alikuwa miongoni mwa watu 9 waliokamatwa na kushtakiwa kwa vifo vya watu 50 kabla ya kuachiliwa huru na mahakama kuu huko Naivasha kwa makosa ya ushahidi. Esther Mwaura, Look Up TV, Nairobi.
Naam, na kwenye makala yetu maalum ya kila siku ni kwamba takataka mara zote huwa ni tishio kubwa la afya kwa binadamu. Lakini katika eneo la Kawangware, wanawake na vijana wanapata riziki kupitia takataka hizo. Vijana huchokora jaa kutafuta chupa za plastiki za soda na zile za maji wanazoziuza kwa wenye viwanda na kupata malipo. Ripota wetu Wangari Mwangi alizuru eneo hilo la Kawangware na kuongea na vijana hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kila siku vijana na wanawake hurauka kuanza kazi kwenye jaa hili la taka la Kawangware. Hatari ya magonjwa kutokana na takataka hizi kuwakodolea macho, lakini kwao si jambo linalowapiga mshipa. Vijana hawa hubeba taka kwenye gunia na kuzisafirisha kutoka majumba kadhaa wa kadha eneo hili la Kawangware. Vijana kwa wanawake wote wamevalia njuga kazi hii ili tu kujipatia riziki ya kila siku. Joseph Waithaka anasema ni kazi inayowalipa kila siku ijapokuwa malipo yake ni duni.
Nje hapa kuwasa ndo nipate majukumu zangu za kulipa nyumba, kukula, unaona? Najua bila hii kazi unajua vijana wengi wanaweza iba. Kwa maana ndio hii kazi iko hapo, unaona? Sasa unajua tu tukisema hii kazi, unaona vijana wengi wanaweza umia. Wengine watakuwa waizi huku nje, unaona? Watu wengi wataumia.
Ni katika jaa hili wanapotafuta chupa za plastiki watakazouza na kupata pesa. Ni kazi waliobobea kwani kila siku hawakosi riziki yao. Kulingana na Senior Pastor Wanjiku, mmoja wa watu ambao hutafuta chupa za plastiki na kuziuza, kilo moja ya chupa hizi za maji na soda ni shilingi 10 tu, na wao huziuza kwenye malori yanayozisafirisha hadi kwenye viwanda.
Jina yangu ni Senior Pastor Wanjiku. Niko na kanisa hapa Kawangware ya Ed. Na hii kazi nafanya kwa sababu ni mpaka tufanye kazi na mikono yetu ndio Mungu atubariki. Na usipofanya kazi kama saa hii ya corona utaisha, kanisa utafunga. Hii sasa nimefanya kama miaka 4. Chupa ndio tunaokotaga, ndio zinatusaidia na ndio tunauzaga, tunapata pesa ya kulipa nyumba na ya kusaidia watoto. Kazi imenisaidia kwa muda mrefu kwa sababu kama wakati ya corona ndio imetusaidia tukiwa wengi, ni wengi tunasaidiago na hii, na inatulipia, inatufanyiaga mambo kubwa sana kwa sababu ndio tunakula na ndio tunakunywa. Nimezileta hapa zitapelekwa, kuna wale wanakuja wananunua alafu wanaenda wanauza, wanachukua na lori. Sasa tukikusanya zikikuwa mingi, unajua kukusanya hata zikuwe mingi hivi unakaa muda kama mwezi mmoja. Alafu zinakuja zinachukuliwa zinaenda. Kili yangu ndio hizi. Kuna zingine pale, ni za mwingine, na kuna zingine pale.
Mbali na Pastor Wanjiku kuwa anafurahia vijana hawa wanaojitegemea, yeye pia huwapa ushauri wa maisha.
Inasaidia vijana wengi sana. Sababu hao vijana wote umeona hapo, kila mtu ako na nyumba, wengine wako na bibi zao. Wengine wako wanalipa manyumba. Kuna wengine wanakaga hapo nje. Nao vijana mimi nawapikiaga chakula. Nikiwa na kitu kidogo nawapatiaga chakula tunakulaga pamoja nao. Na sasa hiyo tunakula chakula nao nawapatiaga neno la Mungu. Ndio waweze kukaa kwa neno la Mungu. Kwa sababu hata hao vijana unaona hivi si ati ni kupenda kwa wengine wamesoma. Lakini wanafanya hii kazi kwa sababu hakuna kazi nyingine ya kufanya. Ni watu wazuri, ni watu wako na Mungu, ni watu hata ukiongea nao neno la Mungu naona ni watu wanasikiliza. Ni watu wanataka maombi, wanapenda maombi sana. Kwa hivyo mimi nafurahiaga hata kukua hapa na pamoja na hao ndio tuweze kuongea neno la Mungu na hao, na ndio niweze kuwafundisha, kwa sababu huwezi kukaa na watu kama hawa na waonyeshi upendo. Kunasemekana wokovu bila matendo imekufa. Na ndio mimi nataka kukaa pamoja na hao, tunashirikiana nao hata kukula, kukunywa hivyo.
Margaret Wariara ambaye ni mkazi wa Kawangware pia hufanya kazi katika jaa hilo na amekuwa akikimu familia yake kwa kuuza chupa za plastiki.
Nakaa kwa hii ploti na nimeishi hapa kwa miaka mingi, na ile kazi nafanyanga na shidaga hapa takataka. Tukirokota hizi machupa tunaita mitoko, ndio tunauza, inatusimamia mahitaji Kama kulipa nyumba, kununulia watoto chakula, kulipa ile kidogo ya school fees.
Wakati huu ambapo kuna janga la korona, watu wengi wanalalamika kuhusu ukosefu wa kazi. Lakini hapa Kawangware, wanawake na vijana wanaonekana kutosumbuliwa na uvundo ambao unatoka mahali pao pa kazi. Nikiripotia Look Up TV, jina langu ni Wangari Mwangi.
Shukran sana Wangari. Hapa kwenye newsroom sisi tunamuita Kare kwa taarifa hiyo. Sijui una yapi ya kusema, kwa sababu hapo unaona kwamba vijana wamejitolea kuweza kujitafutia riziki badala ya kukaa chini na kungojea kuandikwa kazi. Na tukiingilia katika habari za kimataifa ni kwamba aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amepatikana na hatia ya kukaidi maagizo ya mahakama na hatia ya kupuuza agizo la kufika mahakamani kujibu kesi ya ufisadi iliyokuwa ikimkabili Zuma, ambaye alifurushwa mamlakani na chama chake cha ANC kabla ya muhula wake kukamilika. Alipatikana na hatia ya kupuuza agizo la kufika mahakamani kujibu kesi ya ufisadi iliyokuwa ikimkabili. Mahakama nchini Afrika Kusini iliamua kuwa rais huyo wa zamani Jacob Zuma afungwe kifungo cha miezi 15 gerezani kwa kosa hilo. Mahakama ilikuwa na jukumu la kuamua kuwa Zuma alifaa kuadhibiwa kwa kukataa wito wa mahakama na amri ya mahakama ya kumtaka afike mahakamani kutoa ushahidi kuhusu shutuma za rushwa wakati wa utawala wake. Mwenyekiti wa kamati maalum ya uchunguzi wa mahakama Raymond Zondo, ambaye alikuwa akichunguza madai hayo, aliiomba mahakama itamke kuwa rais huyo wa zamani alidharau mahakama na imhukumu kifungo cha miaka 2. Tangu alipojiuzulu mnamo mwaka 2018, Zuma amekuwa akifika mahakamani akikabiliwa na shutuma za ufisadi ambazo amekuwa akikanusha. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi. Naam, na kwenye spoti ni kwamba makala ya kwanza ya mashindano ya wanasoka wa Afrika Mashariki na Kati wasiozidi umri wa miaka 23 CECAFA Under 23 Challenge Cup yameahirishwa.